Mtu anakuja alafu anatisha watu, anasema ati wewe utahama, nitakuweka wewe jela, au wewe utaenda kwa Mungu. Hiyo ni mazungumzo aina gani? Sasa Kenya hii imekuwa ni yake, anakuambia wewe toka, na wewe umezaliwa hapa Kenya hii, ni nchi yako wewe, najua. Mtu anamwambia wewe hama, uhama uende wapi? Alafu ama sivyo akuleke peleke yeye kwa jela. Yeye ndiye anakushtaki wewe na yeye ndiye afunga wewe. Tayari amesema nitakupeleka wewe jela. Tatu, atakupeleka kwa Mungu. Anakusema atakuua. Hii ni utawala aina gani hii? Hiyo ni Kenya gani hiyo? Na hiyo vile nasema juzi juzi tumeona vile vijana wetu wamepigwa risasi kwa sababu walikuwa wanafanya maandamano. Kwa hivyo tuko katika hali ya hatari katika nchi hii. Tusipojihadhari, Kenya mtajipata mahali ambaye mtu anashikwa namna hii, anatoroka na haonekani. Si kama utawala ya Papa Doc kule wa Haiti. Maana kama mtu anaweza kutisha na yeye ana nguvu, anamwambia wewe usipohama nitakuweka wewe jela au nitakuua wewe, uende kwa Mungu yako. Hiyo ni utawala mzuri hiyo? Hiyo ni utawala mzuri hiyo? Vitisho kama hivyo hatutaki. Vitisho kama hivyo hatutaki. Hiyo ninasema careless, careless talk. Bwana Atwoli, mwambie rafiki yako asifanye namna hiyo. Shenzi sana. Shenzi sana. Sasa ikiwa tuko katika hali hii mbaya namna hii, manake Wakenya wengi wamelia zaidi. Wamelia zaidi ya kwamba gharama ya maisha imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya sukari imepanda, bei ya mafuta imepanda, nauli ya kusafiri imepanda, stima imepanda, kila kitu imepanda juu zaidi. Mpaka tunasema punda imechoka, punda imechoka. Sasa sisi tunasema kama wanasiasa, yale maneno tunasema nitakana Atwoli ndio aongoze kusema kama kiongozi wa wafanyikazi. Yale tunasema hata kuambia Wakenya waende kwa barabara, hiyo ni kazi ya Atwoli. Yeye anasema ni yeye anakwenda tu kwa upande ile nyingine ya serikali, pembe nyingine pande anasema ati wengine shenzi sana. Shenzi sana. Yeye ndio shenzi sana yeye. Maana yeye ni shemeji yangu huyu Atwoli. Ni shemeji yangu. Lakini nimemwambia wewe kama kiongozi wa wafanyikazi, kaa hapa. Wacha yule mama Murgor ambaye anawakilisha waajiri, utajiri, akae pale na Ruto akae pande lingine. Kama wewe unakwenda kwa mkutano ya Ruto unamsifu, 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 wafanyikazi uko wapi? Mbona hujaambia shida ya wafanyikazi? Wafanyikazi wako na shida sana, itaikani ya Oparanya ndio anasema, Raila ndio anasema, hiyo ni kazi yako. Shida hii kama hakuna shida. Si shida iko. Shida iko.